Ujumla huu mradi tumeupokea vizuri, tunafurahi kwa kweli, kwa sababu tulikuwa na shida ya maji kipindi cha nyuma hapo, mpaka hata sasa hivi tunavyoongea. Kwa ujumla bado tunahitaji maji yawe karibu, maana kila mwananchi amekuwa akifuata maji kwa umbali mrefu na kupoteza kwa ujumla shughuli za uzalishaji akifuatilia maji. Lakini kwa sasa tunavyoona sasa serikali inavyotuwezesha, inavyotufikia karibu, tutafurahi huu mradi endapo kama utafikia mwisho na kuanza kutumika, tutapumzika kwa ujumla.
Naitwa Peter Bachuta Nyinandoli, ni diwani wa kata ya Nyambureti. Tunafurahi sana na tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa maji kwa sera hii ya kumtoa mama ndoo kichwani, kwa sababu unavyoona watu wengi walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta maji, kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa sana. Lakini kwa sasa kwa sababu maji yamekamilika, tunaona hata hapo tuna miradi ya vyoo ambayo ni ya kisasa kabisa ya kuflasha, lakini wanafunzi walikuwa wanataabika kwa sababu ya mwendo wa kutafuta maji mbali, lakini kwa sasa hivi tunaamini kwamba sasa vitaenda kuwa venye tija zaidi, na pia tunashukuru hata madarasa unaona ametuletea yanang'aa. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru sana.
Kwa utaratibu walionao mpaka sasa hivi huwa wanaajiri walinzi ndani ya eneo la kijiji.
Kwenye ile chama chao kinaitwaje kile cha sio uso, ile cha watumia maji.
Sibio uso. Ndio.
Lakini pia hata hivyo ni vizuri kwa si mta fence hapo.
Ndio.
Kuna fence.
Labda itakuwa sehemu ya fence.
Itakuwa ndani ya
Inshallah.
Katika nani?
Sawa.
Unaona hii tunachokifanya ni unity kabisa medical.
Victor, njoo mjibu huyu bwana bana. Anataka kuchukua kazi yako.
Mradi tumeukubali, lakini tatizo mtupe maji, mruhusu maji ya kupeleka kwenye mpunga pamoja na bustani, ndio zao letu kubwa ya wananchi wa hapa. Na vile vile nani sehemu ya kunyweshea ng'ombe ndio shida ina nani, hata haki za ng'ombe zipo, za wanyama zipo.